Mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta tangu siku ya leo. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Ndiyo hiyo huduma inachajishwa sasa hivi. Pokea hiyo mafuta, huduma ya kuomba, pokea power. Power inapita mpaka kwenye tumbo lako, inakusafisha. Nguvu za Mungu zinapita kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Ninakuchaji kwa upako wa Bwana. Nguvu za Mungu zipite juu yako. Power ya Bwana ipite juu yako. Power ya Bwana ipite juu yako. Power ya Bwana ipite juu yako. Huduma ulio nao Yesu aibariki sasa. Ninaibariki tangu siku ya leo. Mkono wa Bwana na mafuta ya Mungu yatembee pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu, tangu siku ya leo sio mtu wa kawaida. Kwa jina la Yesu, tangu siku ya leo usiwe mtu wa kawaida na kupaka mafuta ya Bwana. Pako Roho Mtakatifu kama moto. Pako Roho Mtakatifu kama moto. Roho Mtakatifu ni mafuta kabisa. Unapopaka hapa anapakwa kweli kweli mtu. Unakupaka mafuta ya Bwana. Unakupaka mafuta ya Bwana. Pako Roho Mtakatifu. Pako Roho Mtakatifu kama moto, kama moto, kama moto. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Upako wa Roho Mtakatifu kama moto. Kwa jina la Yesu, fire inatembea. Fire inatembea. Receive Holy Ghost power. I charge you, I charge you, I charge you. Ninakuchaji kwa nguvu za Bwana kama moto, huduma yako ikachochee maradufu tena, ukawalete wengi kurudi kwenye nuru. Nguvu za Bwana zipite kama moto, ukafanyike chombo cha baraka, ukawaguse wengi wakagusike. Neema ya Mungu iwe juu yako binti. Natamka baraka za Mungu juu yako. Kuna kitu ambacho kinafanana kwa hawa. Kanisha mikono. Nguvu ya Mungu itakayopita kwa huyu ndiyo itakayopita kwa huyu. Na changamoto zao zinafanana. Yesu zote amezijibu. Kwa jina la Yesu, pokea power ya Bwana. Double portion of anointing. Double portion of anointing. Nguvu ya Mungu ikitaka kuwadondosha utaenda pamoja. 1 2 3 4 5 7. Power ya Bwana ipite juu yako. Power ya Bwana ipite juu yako. Ishara nzuri. Asante Bwana. Pako wa Bwana upite juu yako. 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 Hili hapa ni rungu la kumwadhibu shetani. Tulichaje sasa. Bwana Yesu, tangu siku ya leo mwanao huyu ninambariki mikononi mwako. Yesu, kama ulivyomwambia Petro, milango ya kuzimu haitamshinda. Nami Bwana natamka mwanamke huyu akawe ni mwanamke mwenye nguvu na wa kushangaza. Shinyanga ikamshangae Bwana. Aachilia neema, ishara, maajabu na utisho, upako kama moto, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Bwana akupe kuzinyanyasa kazi za shetani. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, akupe kuzinyanyasa kazi za shetani. Yesu akuingize shambani mwake. Yesu akuingize shambani mwake. Ninaomba mlioko kule msogee hapa. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Tumishi pale, njoo. Njoo mama. Njoo, huyu hapa. Una huduma kubwa ndani. Usipopata mtu wa kuilea itainukia wivu sio muda mrefu. Sogea hapa. Unasali wapi? Una huduma kubwa ndani. Na kuna watu hawatakuelewa mambo yatakayoweza kutokea. Tangu siku ya leo ishara na maajabu zifuatane na wewe. Pokea majibu ya watu. Pokea majibu ya watu. Pokea majibu ya watu. Utatamka na itakuwa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Upako kama moto utembee na wewe mahali popote ukiingia, kazi za mashetani zikaribike katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mungu akutunze, Mungu akuinue kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Amen. Na Mungu atakwambia baadaye. Bwana Yesu asante. Mama huyo hapo, nyanyua tu mikono yako juu alafu tulie. Nyanyua tu alafu tulie. Wewe nyanyua tu. Tashangaa mikono itaanza kutetemeka kama mpigwa shoti ya umeme. Wewe tulia tu. Nilikuwa nataka uone Roho Mtakatifu sio lazima mpaka umwambie ndio afanye kitu. Maanake ambacho anaangalia nia yako ndani, umenia nini? Na ndio maana ukitaka hata watu wote wajazwe Roho Mtakatifu, wote wanajazwa. Akishajua tu kiu ulionayo ndani, haupati shida. Pale Bwana iwe juu yako, fire iwe juu yako. Asante Bwana Yesu akuinue.